Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Hamisa naona anazidi bado kuwatetemesha watu akiwa huko nchini Uturuki.
Kabisa.
Eh?
Bado wa moto.
Anapost video picha video picha video picha.
Hatari sana. Yaani sasa hivi ameamua na watu wanasema kwamba tupumzishe. Tumechoka sasa dada, tupumzishe.
Kwamba dada tusamehe.
Tusamehe maana sio kama mapigo hayo. Maana ni hatari sasa. Kila siku mapicha kama yote. Lakini ndio hivyo, nitakuwa tuenjoy maisha tukiwa bado tukiwa hai. Ukipata nafasi ya kuenjoy basi enjoy, itumie kweli. Kwa sababu sio kaishi kwa tabu hapa duniani na ulikuwa na nafasi ya kufurahia maisha yako, alafu hujui kuona kwenda kuna nini. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa enjoy, lakini una enjoy maisha ukiwa unamkumbuka Muumba wako. Usije ukajisahau. Unakula burudani mpaka Muumba unamsahau. Kwa hiyo bana, Hamisa yuko kula anakula bata. Na alisema kweli kama hicho alicho ile siku amefika alipoonekana post ya kwanza yuko Uturuki. Alisema kwamba nipo hapa kwa good time na sio for a long time. Kwa maana yake ni mtu ambaye kaenda kule kupata burudani.
Okay.
Na kweli burudani zinaonekana ni kweli.
Kwamba kama ni burudani basi zinaliwa.
Kweli zinaonekana ameenda kweli kwenye good time.
Okay.
Na sio for a long time.
Okay.
Yuko kule anakula bata.
Lakini sasa hivi imeshakuwa long time ndugu yangu.
Karibia 2 weeks sasa hivi.
Karibia 2 weeks ndugu yangu.
Yaani inaweza kafika kabisa yani, sio hata karibia. Maana Zari ameondoka muda na aliondoka siku moja.
Zari sasa hivi 2 weeks manake.
Na yeye ni hivyo Kwa maana yake sasa kumbe maisha Long time tayari hiyo sasa.
Watu manake 2 weeks. It's a long time.
Huenda muda sio mrefu anaweza karudi. Acha tuone.
So ameweza hapa kuposti hapa video pamoja na picha tofauti tofauti ambazo amepigwa na huyu jamaa anaitwa Istan. Anaitwa Ist, okay. Huyu jamaa anatumia jina la Istanbul Photo Shooting.
Okay.
Huyu ndo anatumia hilo jina, anatumia jina la Istanbul Photo Shooting.
Shooting.
So jamaa huyu bwana ndo jana tuliweza kuwaletea na together.
Yeah.
Alikuwa anahamisa wako wanabonga bonga na Dina, akasema jamani, mtu yoyote ambaye anataka kuja Istanbul au ambaye yupo Istanbul basi naombeni anicheki kama anataka mambo Mambo ya picha.
Piga story. Piga picha. Ya picha. Okay.
Sasa Hamisa ameposti hizo, alafu hapa naona kwa kweli kama kuna jumbe tofauti tofauti ambazo ameziambatanisha. Kama hii hapa anasema kwamba kwa kweli jana nilipata wakati mzuri sana kuwa na furaha.
Okay.
Anasema kwamba lakini vile vile nilipata wakati mzuri sana wa kuweza kuchukua picha tofauti tofauti kwenye momenti mbalimbali.
Okay. Mazingira hayo, mandege ndege manini.
Ndege manini, sio
Kwa hiyo maana yake mandege ukuta ni yapo tu yani.
Alafu ukifungua hapa kwenye hii hapa hivi Istanbul photo shooting.
Kwa jamaa. Okay.
Huyu jamaa ambaye amempiga picha inaonekana haya ndo mazingira yake ambayo paga anafanyia kazi.
Anafanyia kazi.
Unaona? Kwa hiyo maana yake sasa hapa hivi naona hivi vitu Vipo mandege ndege manini manini na vitu kama vile, au sio?
Vipo. Sawa, yani inaongeza, inaleta fulani Alafu picha zinaonekana nzuri, kama ni video inaonekana kali.
Ufanisi wa kazi. Mazingira. So kama huko hivyo ukifungua huku utakuta watu wako watu wameenda huku wamemaliza kuoana.
Hatari
Watu wameenda kuvishana pete.
Waenda kule ni sehemu.
Utaona hapo hivi watu wanavishana pete, watu wanafanyaje au sio?
Kabisa.
Bwana hapa naona Tanasha Donna Oketch akasema kwamba hizo ndege zinavyozunguka zunguka hapo zinaweza zikawa zinapiga suruali yangu.
Suruali yake.
Hizo ndege zinazozunguka hapo zinaweza zikawa zinapiga suruali yangu.
Zinapita hadi kwenye miguu.
Tani tu hapa na pale. Hamisa akaja akacheka kweli kweli.
Okay.
Huyu hapa sasa kwamba mai wangu. Hamisa hapa akaja akasema kwamba sponsor.
Hatari sana.
Sponsor niachie mai wangu, unajua Sasa huyu hapa anasema kwamba mai wangu, alafu Hamisa akasema kwamba sponsor.
Mai wangu anaipata.
Kwa sababu kwamba da toka Mbagala hadi Uturuki. Kweli watu mnaweza.
Maisha ni hatari. Yaani mtu kirahisi rahisi tu yani. Lakini ndio hivyo, ni ndoto. Mtu anaishi katika ndoto zako.
Ya basi kwamba dada Hamisa msalimie huko Takei. Msalimie Nihan pamoja na Emily Kojo. Emily Kojo.
Emily Kojo.
Msalimie Nihani pamoja na Emily Kojo.
Watu.
Kuna sasa kwamba oh my god, kuna sasa kwamba I should be there.
Huyu mwingine anasema kwamba hizo za peperuka ni kweli ama ni mimi na ushamba wangu jamani? Huyu hapa HAMISA akaja akasema kwamba ni kweli mama, zinapeperuka.
Kwa maana yake wengine wanaweza kaogopa ni editing.
Watu wanadhani labda ni editing.
Unajua bana, mambo haya mambo tembea uone. Wanakuambia tembea uone. Sio tembea unakaa sehemu moja tu, yani huoni kitu cha tofauti zaidi ya mbuzi nini, hata ujichui uzioni nini. Tembea sehemu tofauti tofauti ujifunze vitu vingine vingine ambavyo hujawahi kuviona.
Kweli.
Sio unakuwa unaangalia kwenye movie, HAMISA kaenda kuzulia yeye mwenyewe, kaenda kuona mazingira mazuri. Pesa inamwambia fanya hiki.
Hata ndio maana siku hiyo anasema kwamba ukimwangalia wewe boyfriend wako anaweza akakupeleka Istanbul.
Ukaja ukapata burudani kama ninazozipata mimi. Kwa hiyo pambana.
Kwa hapo HAMISA alikuwa anawaaminisha madada kwamba sometime pia wanafanya uchaguzi mbaya wa boyfriend.
Kwamba unakuwa na mshikaji ambaye hawezi, hata ukimwomba 100,000 inakuwa ni changamoto sana. Yaani unavyomuona unamuona yuko smart, unamuona ni mtu fulani mwenye mipango, lakini kwambia naomba shilingi 50,000 hapo, sema 50,000, wakati 50,000 nyingine okay, just a minute, anakutumia.
Na ndio tupo wengi.
Sorry nimeshow kwenye account yako ya simu, kwenye account yangu ya simu hamna hela. Hem, subiri baadaye nitakuchekia. Hizo ndo nataka wanawake. Lakini namwambia sasa, hem subiri kuna mchongo nausikilizia. Hizo wanawake wanasema uongo. Mchongo sikina nasikilizia inakaa mwezi mzima. Ule mchongo hujatiki, ndio maana ile yako nashindwa kutumia. Ni mkuja sasa tuongee nini? Kwa kuwa na mtu ambaye kidogo na pesa, lakini sisi ambao tuna pesa jamani, mtatuache hivi hivi. Kwa sababu sisi ndo Waswahili sana, tunajua kuongea kuliko vitendo. Tunajua kujitetea sana kuliko vitendo. Kwa hiyo utakuja kuomba hela nitakupanga hivi nini, unajua mimi iko hivi na hivi, mwisho wa siku utaniacha, utanisamea afu utaenda bila hela. Kula maneno ya kutosha afu narudi ya picha lolo kama kawaida.
Mambo ni mengi, muda hautoshi.
Mambo ni mengi, muda hautoshi hata siku moja.
Huyu mwingine anasema kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba wow, so beautiful. HAMISA Mobetto akaja akasema kwamba definitely baby. Mwingine anasema kwamba this is beautiful. HAMISA Mobetto akaja akasema kwamba very very beautiful.
Huyo ni Singa mwenyewe.
Official singer huyo bwana.
Okay.
Singer sina huyo ni funny page.
Okay.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba mwishowe udonolewe ubebwa hapo HAMISA. Akisema kwamba ndo nitatulia. Kwa sasa kwamba mwambie huyo photographer atutumie material yetu tuedit wenyewe. Huyu hapa kwamba eti mwambie photographer atutumie material yetu tuedit wenyewe.
Wataka afanye kwa maana yake picha itumwe kama zilivyo, alafu wenyewe watengeneze.
Picha itumwe kama zilivyo. Huyu hapa HAMISA Mobetto akaja akasema kwamba utafanya nifukuzwe bure kabisa.
Kwa maana yake
Kwa sasa kwamba HAMISA Mobetto pambe tu. Kwa sasa kwamba somo nguo nishapata. Nguo nishapata. Inaonekana huyu labda alimtumia nguo
alituma nguo kutoka kule.
huko labda kutoka Bongo.
Kutoka Bongo au kutoka kule Uturuki kuja Bongo. Nani ana okay, ndo anamwambia okay,
HAMISA hapa anasema kwamba somo nguo nishapata. Maana yake labda ametumia nguo ndugu yangu.
za kuvaa.
Za kuvaa.
Zilipelea.
Kwa sasa kwamba this is so lovely boy. HAMISA Mobetto akaja akasema kwamba very my love. Kwa sasa kwamba tumisha nyoka dada. Enough is enough. HAMISA Mobetto akasema kwamba bado nataka dawa iingie. Kwa sasa kwamba baby angalia usije ukarudi kifutu taratibu kwenye msosi, maana tuliwachamba timu nyanya Rukia wasije wakakugeukia.
Hujanyoka. Asije akarudi amenenepa.
Kifutu kwenye msosi kuwa makini.
Alafu sisi wakati wanakumbuka wenyewe wamemchamba bosi wa upande wa pili, usije kakugeukia.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.